Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi nimesimama kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa anayoyafanya kwa ajili yangu. Pia namshukuru kwa namna ambavyo amenisaidia kuwepo katika maombi haya ya siku 91. Ikiwa leo ni siku ya 61, nikiwa na siku 53 ambazo nimehudhuria. Ninamshukuru Mungu, nimejifunza mambo mengi. Lakini kitu pekee ambacho namsimama kumshukuru Mungu ilikuwa Jumapili iliyopita. Mwanangu aliyekuwa chuoni Mwanza akiwa amelala usiku wa manane kitandani, alidondoka chini, na baada ya kudondoka chini alipoteza ufahamu. Ambao walikuwa naye walijaribu kumpepea kwa muda mrefu. Baadaye fahamu zilirudi, wakamuuliza unajisikiaje? Akasema anajisikia vibaya sana. Sauti hiyo aliyosema kwamba anajisikia vibaya ilikuwa ni ya mwisho, hakuongea tena. Baadaye alikata kauli. Walilala mpaka asubuhi. Walipojaribu kumchemshia uji wampe, alikuwa hawezi kufumbua macho wala kinywa, meno yalikuwa yameumana. Baada ya hapo walimchukua wakampeleka hospitali, na baadaye walinipigia simu majira kama ya saa 3:40 siku ya Jumatatu, wakiniambia mwanao huwa ana shida ya kuanguka. Nikawaambia kwa wakati huu hiyo shida hana, iliwahi kumtokea miaka iliyopita kidogo, lakini baadaye Mungu alimsaidia na anaendelea vizuri. Wakasema sasa tunakupigia simu kutaarifu kwamba mtoto alianguka chini usiku na sasa amekata kauli, hawezi kuongea. Kwa hiyo jitahidi ufike Mwanza mara moja. Wakati huo tulikuwa na maombi ya kundi la wana maombezi saa 9. Nikasema nitakuja. Muda ule wakasema ungeweza ungewahi. Nikasema sawa nitakuja. Mwanamke akawa ananiambia sasa jiandae uende. Nikamwambia nitaenda, lakini mpaka niingie kwenye maombi ya saa 9. Baada ya maombi nitaondoka. Akasema kwa sababu amekupigia na huwezi jua, hebu jaribu uende. Nikasema nimeshaelewa. Ikiwa ni mpango wa Mungu amchukue, basi jina lake lihimidiwe. Lakini kama muda bado, naamini baada ya maombi nitaondoka na nitamkuta salama. Namshukuru Mungu, saa 10:09 baada ya maombi hapa niliondoka kuelekea Mwanza. Nilifika Mwanza hospitali saa 5:19. Nikakuta hali yake ni mbaya kama walivyoniambia, amelazwa na huduma inaendelea, lakini macho yalivyokaa hivi ni hivyo hivyo, hawezi kuyatikisa wala kidogo, akiwa anaendelea na huduma. Tulilala usiku kucha nikiwa namsihi Mungu hadi asubuhi. Baadaye asubuhi, baada ya huduma ya asubuhi, nilimuona Mungu akiwa anaweza kujitikisa yule mtoto, na baadaye akawa na uwezo, ukimpa uji kidogo anakunywa. Uji anakunywa, na ukimwamsha, ukimkalisha, ana uwezo wa kukaa, kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani. Baada ya hapo huduma iliendelea, aliendelea kuhudumiwa dozi iliyokuwa imesalia mpaka ikakamilika, na baadaye walituruhusu kurudi nyumbani. Nachomshukuru Mungu, ninamshukuru kwa maombi mlioomba kwa ajili yake. Haikuwa rahisi kwa hali aliyokuwa nayo. Mpaka sasa anaendelea vizuri, japo hawezi kuongea na wala hawezi kutembea. Leo nimekuja naye katika ibada ya leo ili tuendelee kumweka mikononi mwa Mungu.
Nataka tuombe kwa ajili ya huyu. Shida kubwa hapa ni elimu. Ni mafanikio tu ndio shida kubwa ambayo imesimama kwa ajili yake. Hakuna shida nyingine. Nakumbuka wakati ule alikuwa anasoma wakati yuko Kibondo, wakati akiwa sekondari, changamoto ilikuwa ni mkono. Ukifika wakati wa darasa wa mitihani, mikono unavimba mkono moja nafikiri, wa kulia, mkono wa kulia. Alafu akaenda mwenzake shule, ndugu yake, naye kila wakati wa mitihani anavimba mkono wa kushoto. Huyu anavimba mkono wa kulia na huyu anavimba mkono wa kushoto. Ile vita tunamshukuru Bwana aliimaliza. Sasa hivi anasoma baada ya kuwa Mungu ametusaidia akaenda 4, akamaliza form 4 kwa changamoto kubwa sana na nguvu kubwa ya maombi. Amemaliza, sasa hivi anasoma, yuko chuo Mwanza, anasoma famasia. Sasa unaweza ukaona kila kitu kinatokea, anatoka kitandani na anaanguka chini. Sijataka kuamini sana mimi habari ya malaria, kwa sababu kama hawezi kuongea basi ataihuka. Si ndio malaria imepanda kichwani? Malaria ikipanda kichwani basi mtu siongeongee maneno. Hiyo si ndio malaria jamani? Au mimi sijuage malaria vizuri? Sasa malaria ya namna hiyo ambayo mtu anakuwa ni kimya kimya tu.
Ndio malaria kweli zinakujaga dhaifu. Au ziko aina nyingi za sasa hivi zimetoka malaria. Sitaki nijue mimi ni malaria gani. Ninachotaka kujua, nataka kujua kwamba Yesu yuko juu ya malaria na Yesu yuko juu ya kila kazi za adui. Hilo ndio jambo moja tunataka kuliamini leo. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu, wewe uliye na neema, wewe uliye na baraka, umestahili sifa na heshima za mioyo yetu. Katika jina la Yesu, tazama mwanao yuko hapa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maisha yake. Asante pia kwa sababu ya mafanikio uliyoyaweka mbele yake. Baba, tazama yuko madhabahuni pako. Mwili wake ni dhaifu, hawezi. Kinitazama kinywa chake kimeshikiliwa na adui. Katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya sadaka za maisha yake. Asante kwa ajili ya sadaka ya wazazi. Asante kwa ajili ya moyo wa watumishi wako ambao Bwana umewainua na umewapa nafasi ya kukutumikia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasimama kinyume na hii roho ambayo inainua vita na mateso. Hata kama kuna sadaka zilinenewa na kutamkwa, katika jina la Yesu, katika mchana wa leo na alasiri ya leo, ninaisimamisha sadaka ya damu yako Yesu ambayo ilibeba kila kitu pale msalabani. Si mali yako tena, katika jina la Yesu. Ulikwisha kushindwa, ulishindwa na umeshindwa. Hautamshikilia kabisa. Kinywa chake ulichokamata na kifungua, nafungua, nafungua kinywa chake, nafungua kinywa, nafungua kinywa, nafungua kinywa, nafungua kinywa, nafungua kinywa katika jina la Yesu. Miguu yake ipokee nguvu tena, mwili wake upokee nguvu tena katika jina la Yesu. Mwili wako na upokee nguvu tena. Wewe sio mgonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna mateso juu yako, uweza na mamlaka vi juu yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako, pokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Acha tusimame. Usiogope. Sawa. Usiogope. Sawa? Yes. Uko sawa. Meaning uko vizuri. Nenda ukakae. Mwache tu. Tembea tu kwa imani, muamini Mungu. Wala usiogope. Kuwa karibu naye. Nenda naye karibu tu. Nenda naye karibu. Usiogope chochote. Haleluya. Haleluya. Inawezekana katika jina la Yesu. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Lazima kutembea, lazima kuongea. Lazima anaongea leo. Leo anaongea leo. Anaongea leo.
Amen.
Hakuna uziwi katika jina la Yesu wa Nazareti.
Ndio.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Chapia tena Bwana Yesu makofi mazuri.